Nakuru kumekuweko na shida tangu siku ya Kenyatta. Hii shida ni ya maji. Hii maji huwa tunaambiwa imefanya watu wa Nakuru wanaoza meno, tunashindwa aje? Kwani hii maji huwa inatoka wapi enye hawawezi tengeneza? Sisi tukaoza meno, watoto wetu pia wameoza meno. Saizi hata vijana wetu wakienda jeshi, kazi ya jeshi hawezi chukuliwa kwa sababu ya meno. Hii serikali ambayo iko kwa saizi, serikali ya Ruto ambayo ilitupromise mambo mingi mzuri. Mimi nawapenda, nataka kuwauliza hivi. Mbona hamjashughulikia mambo ya maji? Kwani hii maji yetu ni sumu ama ni nini? Nitauliza mpaka gavana wetu Susan mambo ya maji, seneta wetu Keroche, mbunge wetu TM, MCA wetu hapa hivi ambaye ni Muna. Hii swala la maji kabisa kabisa mumeamua kunyamaza. Saizi watoto wetu wote wameoza meno kama sisi. Na ndiposa mimi naomba hivi, wakili ukiingia swala kama hili, peleka mjadala pale bungeni, uulize ni kwa nini hii maji haitengenezwi. Mbona hii maji haiwezi safishwa vizuri? Imetuozesha meno, imeozesha washosho wetu meno, maguka zetu imeozesha meno, sasa imefikia mpaka watoto wetu. Hawezi chukuliwa kazi ya jeshi, hata mtoto hawezi enda ng'ambo, akiambia afungue hivi mdomo anakaa kama mamba. Anakaa kama mahindi choma. Na ila hali tuko na wakubwa huku ambao tumetuma waende watutetee. Sasa hii serikali hii ya Ruto ndio tutawabebesha hii msalaba kuhusu maji. Leo nimesikia huyu jamaa anaitwa aspirant anaitwa Peter Mbae alikuwa Naivasha anaongelea kuhusu mambo ya meno. Amechukua vijana wengi sana, kwa sababu hata wao wameoza meno, hawezi pata kazi mahali yoyote. Huwezi kuwa polisi na meno hauna. Ukifungua hivi mdomo huko kwa inaitwa nini? Inaitwa parade. Ikiwa parade unakaa mtu fani fani. Bunge power. Bunge power. Sasa serikali yetu hii ambayo iko na wakubwa wetu ambao tulipatia kura hapa Nakuru, tafadhalini hii swala la maji kama imewashinda, wakili Ndumia ukiingia hakikisha hii mswada unapeleka bunge,
Nakutambua wakili,
sababu hao wenye wako huko hawashughuliki, sijui wanalelea watoto wao wapi. Sisi wetu tu wanaoza meno hapa ghafla ghafla tu. Bunge power, bunge power. Mnasema ni one term? Semeni one term. One term kutoka juu mpaka chini, mpaka chini, na wakili hadi bunge. Wakili na akili hadi bunge. Asanteni sana.